E Baba, zamu yangu ni lini? Najiona miongoni mwa walioko foleni kusubiri zamu zao, nami nimekinga mikono kwa dhana ya kupokea chochote. Nikiwatazama wenzangu na waona hawaishi kutabasamu, huku wakifutika walivyopewa. Kila ifikapo zamu yangu naambiwa subiri, nami ingawa naikera nafsi, lakini ni mwenye kusubiri. Niambuliacho kwa wenzangu ni vumbi tu, wengine hubeba na vumbi zao ili nisijue waelekeapo kwa dhana ya kunikwepa. Kuna wakati natamani nikutane na aliyeniumba ili nimuulize kusudio lake la kuniumba ni nini, kwa maana naitafsiri kama mtu aliyekosa machungo. Ingawa naingia kwenye kukufuru, lakini uhalisia wa maisha yangu umebeba maana ya kila nisemacho. Nilishawahi dhani labda kitabu cha riziki yangu kimepotea, kwa maana kula yangu imekuwa sawa na tamshi za heri kwenye kinywa cha mlevi. Uliyeniumba na kuomba nisamehe Baba. Nasema haya baada ya kuchazwa kwa moyo juu ya madhila yanipatayo. Mfu mimi naponzwa na hii dhamana ndogo tu ya uhai. Muda ndicho kitu pekee nikionacho mali kwangu. Nimesema muda badala ya pumzi, sababu kila niendeleavyo kupumua ndivyo niendeleavyo kukufuru. Akitokea wa kunihoji zaidi, nitamwambia pumzi ni miongoni mwa adui zangu wakubwa. Niliwahi sikia hati tajiri kuona ufalme wa Mungu ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Basi kama ndivyo, nafikiri fukara kuona ufalme wa Mungu ni sawa na ngamia kupenya kwenye sindano isiye na tundu. Ninayasema haya baada ya rafiki yangu kipenzi Jua kuzama na kwenda kulala, ili hali mimi sijajua lalo langu litakuwa wapi. Nenda jua, nenda rafiki. Mimi ngoja niwasubiri rafiki zangu wengine mbu na baridi kali nitakaolala nao siku kucha. Basi panapo mapambazuko, inshallah tutaonana tena na kushinda wote mchana kutwa. Naam, imesomwa na mimi Ebenezer Urasa na ipatikana kwa simu namba 0717 41 50 90.